TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu Iqra bismi rabbik, katika pambazuko jema, asubuhi njema. Hakuna mwalimu bora kuliko Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Ukisoma kitabu Al-Murabbi cha Dr. Muhammad bin Abdullah Ad-Duwaish, kitabu Al-Murabbi, utaona alivyomzungumzia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na hili halipatikani ila kwa kusoma. Unaposoma ndipo utapoona ladha ya kusoma iko vipi, sababu mwanadamu saa zote atapokuwa na juhudi yeye ya kushika kitabu na kusoma. Ndio nasema mara nyingi mwanadamu huwa anataka kubadilika, lakini kuna awamili nyingi humkataza nafsi yake, sheitani kwa upande wake mwingine. Lakini angalia huyu sahaba anavyomsifia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Alikosea ndani ya swala. Baada ya kumaliza swala, hadithi ipo katika Sahihi Muslim, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alimuita akamweleza kwamba katika swala ni pahali pa tasbihi na takbiri na qiraat alquran, sio maneno mengine. Hakumkarapia, hakumtolea sauti. Angalia Mtume namna alivyokuwa anataamaliana na watu wenye makosa. Lakini haya utayapata vipi kama huyasomi? Huwezi kuyapata haya ila usome. Ndio tukasema kwamba kila ukisoma utaona uzuri wa kule kusoma na faida ya kusoma. Sasa Mtume ameteremshwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, imefungamanishwa kusoma huku pia na kumsoma huyu mwanadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba, na vile vilivyoumbwa yataka tuvisome tuone utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hili halipatikani mpaka kubadilisha mtu yale mawazo yake na fikra zake. Na siku zote katika kujibadilisha kuna suna. Kuna suna katika mtu kujiletea mabadiliko. Lazima kwanza awe yeye anajiuliza kwamba mimi je, hivi nilivyo naridhika na hivi nilivyo, au kuna maisha bora katika ulimwengu wa kusoma? Sasa ukiingia katika daira ya ulimwengu wa kusoma, maanake ladha ya kusoma huwezi kuelezewa namna utakavyoelezewa, sio vile utavyoipata wewe utaposhika kitabu kusoma. Mtume alikuwa ni mpole sana, hasa katika kutaamaliana na watu wenye kufanya makosa. Amekuja mtu akamwambia, ya Rasulullah, rajulun la yaarifu shay'an an dinihi. Mtume azungumza na watu na yeye huku amzungumzia Mtume. Mtume akakatisha yale yake, kwa sababu Mtume amekuja kufundisha watu dini.
Huyu alomwambia hajui chochote, Mtume akampa aulawia ya kwenda kumsikiliza na akamfundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi yale mambo ya msingi. Kisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akaenda kuendelea na yale alikuwa akiwazungumzia watu. Kwa hivyo usisahau kusubscribe Al Haajar TV na usisahau kumfikishia meseji hii mwenzako, ili tuwe ni watu wenye kuhuisha hii thakafa, culture ya kusoma, sio culture za upuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia, hii ni yetu Al Haajar TV imetujia, hii ni yetu Al Haajar.